Aina ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulikuwa ni aina ya muungano ambao ulikuwa na malengo, na ukiutizama utakuwa unauona ni muungano wenye utata. Ni muungano ambao utauona kama ni kiinimacho au ulaghai, lakini ukilikumbuka lengo utasema ah, kumbe haikuwa kiinimacho wala haikuwa ulaghai wala hakuna utata. Lengo lilikuwa ni nini? Na hili hata waasisi hasa hasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukisoma katika vitabu vyake, yeye anakiri kwamba lengo la muungano huu ilikuwa ni kusukuma kwenda katika nchi moja, kwamba tulikuwa ni Zanzibar na Tanganyika, nchi mbili tofauti, zikiwa kila moja inatambulika katika dunia na ziko sawa. Muungano ule ukataka kuuleta kidogo kidogo mpaka nchi hii iwe moja tu. Sasa kwa hivyo ianzwe vipi? Ianzwe katika kuunganisha baadhi ya mambo. Kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika ni kwamba Zanzibar na Tanganyika, ndio pale nilipokuambia kama kuna kiinimacho, kwamba anaambiwa wewe Zanzibar toa mambo 11. Tuchukue mfano, hii ndio Zanzibar. Anaambiwa wewe toa mambo 11. Halafu tuchukue mfano mwingine, hii ndio Tanganyika. Anaambiwa na wewe toa 11.
Ndio.
Yawekeni hapa. Kwa hivyo ikawa haya ni mambo 11 yaliyomegwa kutoka Zanzibar na haya ni mambo ya 11 yaliyomegwa kutoka Tanganyika.
Tanganyika.
Kwa hivyo hapa una Tanganyika minus 11 matters kaleka huku, na hapa una Zanzibar minus 11 matters kaleta hapa katika kapu la pamoja. Kwa hivyo hapa kuna mambo 11 ya aina hiyo hiyo ambayo Zanzibar kayaingiza humu na Tanganyika kayaingiza humu.
Ndio.
Polisi nini. Kwa hivyo polisi ya Zanzibar imeingizwa humu, mambo ya nje ya Zanzibar yameingizwa humu, usalama ulinzi imeingizwa humu, na huyu hayo hayo kaingiza humu.
Ndio.
Hapo hapo haya 11 yakarudishwa yakaingizwa katika hapa Tanganyika,
Yakarudishwa hapa yalikotolewa. Ya huku na ya huku yote yakaingizwa.
yakaingizwa hapa. Kwa hivyo sasa Zanzibar ikabaki ni hii ukitoa 11.
Ndio.
Tanganyika ikawa ni hii plus ile 11 yake na plus 11 yale yaliyotolewa huku Zanzibar,
11 yake imerudi ya Zanzibar imeongezwa juu.
na ya Zanzibar yameingizwa huku. Tumefahamiana? Sasa lengo ilikuwa ni kwamba baada ya 11 linakuja la 12 linaingia hapa, la 13 hapa, la 14 mpaka yametimia 22.
Ambapo nasikia ukiyanyumbua
Yanafika wengine wanasema 44, 50, lakini 1, 2 mpaka 22. Ile moja unaambiwa sarafu, benki kuu, nini nini, ni manne matano, lakini tubaki na namba. Sasa yalikuwa yaende hivyo hivyo 22 mpaka tukifika 30, 35, 40 itakuwa huku tena hakujabaki kitu.
kitu.
Ndo tumekwenda kwenye lengo letu la serikali moja, nchi moja, na ile Zanzibar imefutika. Sasa hilo hasa ndio ilikuwa dhamira ya aina ya muungano huu.